Aondolee mabala na mikosi mbalimbali. Kwa inshallah baada ya utangulizi huu hivi sasa nitampa shekhe wetu, shekhe kwa jina maarufu Al-Muadhama Shekhe Al-Kabir, ambaye ni shehe wetu kwa jina maarufu Dereweshi. Kwa inshallah tumkaribishe shehe wetu, tumsikilize, na kina mama naomba utulivu huko, tumsikilize shehe wetu anatuambia kitu gani. Tunaomba utulivu ufanyike. Pia na wale ambao wanaoandaa chakula, kwa hiyo nafikiri nao pia kuona utulivu huko ndani. Kila mmoja mmehakikisha kabisa kila mmoja amepata chakula na amekula. Asipokula mtu basi nyinyi waandaazi mnaandaa chakula, ina maana bado tutakuwa mimi nitakuja kuwalaumu mimi kama mimi kwamba kazi yenu hakumuifanya vizuri. Kwa hiyo naomba kazi ifanyike vizuri, na yule ambaye hajala pia asione aibu. Ninatoa ruhusa mimi aende kule kwa wale waandaazi ili aweze kupatiwa chakula, asiwe na aibu. Chakula kimetolewa ni sadaka, na mimi kama mwenyeji wenu ninawaruhusuni akina mama akina baba, kama hujapata chakula pengine umesahaulika, usiogope, chakula ni kingi sana, nendeni mpate riziki. Kwa inshallah, baada ya kutanguliza haya maneno, kwanza nimsimamie shekhe wetu Shekhe Aderoshi, karibu tafadhali. Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi wahidul qahar alladhi mukawilu laila lin-nahar. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza yafaa kushukuriwa sana na yafaa kutoa pongezi sana kwa jambo ambalo hili limefanyika leo hapa katika uwanja huu wa Masjidi Darul Hulumi. Hii ni furaha kubwa sana ambayo haitokii kwa mara kwa mara, ila ni kwa bahati kwa mara chache vile vile. Hongereni sana wazazi, hususan wakina mama, wakina baba mliojazana hapa katika viwanja hivi, bila kuisahau meza kuu, imamu wetu wa Darul Huda yuko nyuma yangu hapa, bila kumsahau mzee wetu mwenyekiti wa Darul Huda, Darul Hulumi yuko kushotoni mwangu hapa, na bila kusahau mwalimu wa madaris aliyotuendeshea kipindi hiki hapa. Mwenyezi Mungu alipe kheri kubwa sana, na bila kusahau timu nzima ya Saadat TV. Tunaomba msiondoke, nimesimama kwa ajili yenu wazazi. Kwa hiyo usije kuondoka tafadhali. Naomba mrudi mkae chini, hamwezi niweke mic niondoke. Mchukue chakula mrudi hapa. Nataka tuseme na nyie leo. Bila kusahau timu nzima ya Saadat TV. Kuna bwana Yusuf Isa Kanonkole, huyu ni msemaji mkubwa au ndio ripota wetu wa channel ya Saadat TV. Bila kumsahau kameramani mahiri kabisa huu Saidi Mwinyi au Bob Side. Bila kumsahau mwendesha mitambo na mfanikishaji wa hadhara hii au mfanikishaji wa kuendesha mitambo yote duniani Bob Deo au Deo Masawe. Wote hawa tunawashukuru sana kwa kuweza kushirikiana kufanya hili jambo lifanyika leo. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu kama vile tumekopeshwa Uislamu, inatakiwa tuulipe tukitaka. Ndivyo tunavyopelekesha Uislamu wetu kwa sasa. Unajua mtu ukishakopesha deni ukala kile ambacho umepewa kinakuwa hakina thamani kwa sababu umekula. Ndio sababu wakasema kulipa ni matanga. Tumeufanya Uislamu wetu kama vile tambara bovu. Kile chakula msingeruhusu kwanza, sababu tunaongea na hawa kina mama, mada inawahusu wao. Sasa hawapo. Basi.
Sasa kina mama tunaomba mchukue chakula mrudi hapa. Tunataka tuzungumze na nyie, nyie hasa tunatakiwa msikie maneno haya, wala si wakina baba. Tunaomba kina mama chukueni chakula mrudi mbele hadhira. Kama mtaona haifai tuweke maiki chini tuondoke. Tuswalie Mtume. Kwa sababu tukichukulia hasa mazingira hapa Chasimba, jina lenyewe Chasimba, sababu nakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema idha samaitum walida Muhammad fakarimuhu wala takabia wajha. Angalia Mtume alivyobashiria jina zuri la kwake. Ukimwita mtoto jina la Muhammad mfanyie takrima, wala simpige pige masinki. Na maana tayari kwa kuashiria jina zuri huwa lina baraka zake. Sasa ukija ukiangalia mtaa wenyewe watu cha Simba, cha Tembo, cha Chui, tumswalie Mtume. Haya si majina mazuri, ni majina mabaya sana, na watu wenyewe pia walikuwa ni wabaya sana vile vile. Hapa Chasimba dini huwa haisimami kwa msimamo mmoja. Sijui watu watafuta nini, hatuna misimamo kwa nafsi zetu. Tunakuwa ni watu kubabaishwa babaishwa, kufanya fanya batili ambazo hazina malengo aina yote kesho mbele ya Allah. Tumswalie Mtume. Sasa kwa hiyo, kwa mujibu wa majina haya ya mtaa wetu wa Chasimba, cha Tembo, cha Chui, lazima tuchukue tahadhari kama wakazi wa mji huu kuwa tuna majina maovu ya kijiji chetu au ya vijiji vyetu. Sasa kama jina ovu, na wewe ndio endelee kuwa muovu? Hapana, likatae jina, kwa maana kulikataa jina kwa kuyafanya mambo yaliokuwa mazuri ndani ya mtaa huu. Cha kwanza tufanye ushirikiano. Cha kwanza tuwe na misimamo. Wazazi wa Chasimba 90% hatuna misimamo. Tuwe na misimamo na imani zetu, tuwe na imani thabiti. Akasema msemaji mmoja, idha raitum rajul fil masajid fashhadu lahu bil iman. Na ikatokea ukamwona mtu yote anajinasibisha na msikiti, basi huyo unatakiwa mtabirie kuwa ni mtu mwenye imani. Lakini tumekuwa ni watu ambao hatutekelezi mambo mazuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyapiga piga mkono. Waislamu tumekuwa tuna vita ambazo hazijulikani zinatokea wapi. Alafu Waislamu tunaua maradhi ambayo maradhi yake dawa yake lazima uende kwa maulama. Maulama ndio dawa za maradhi tuliokuwa nayo. Ila maradhi haya hayaumizi viwiliwili. Utajua unaona unatembea unakula haumwi, lakini unaumwa, una maradhi. Maradhi ni ya chuki ya nafsi. Maradhi haya ni ya chuki ya nafsi, kwa kuchukiana pasipokuwa na viwango maalum. Sasa maradhi ya chuki ya nafsi tiba yake haipo Muhimbili wala Mloganzila. Tiba ipo kwa mashekhe maulamaa, wafike wasugue nafsi yako kwa msasa, uwe msasa uliokuwa mgumu, ili nafsi iweze kuondokana na kutu, iweze kuwa sawa. Je, wanasugua vipi? Aliyekuoa maulamaa unawapiga vita. Uislamu hutaki kuona mbele yako. Ukiulizwa unasema mimi nimeamini, ila wale hawajaamini, ila mimi ndo ninayetengeneza, ila wale ni wapumbavu. Lakini ukiwa nao unasema umeamini. Ukitoka unaenda kwa mashetani wako, wale mimi sipo nao, mimi nipo na nyie. Inna lillahi. Na kuolewa na ule mume. Sasa ana wasiwasi gani tena? Huyu ndo baba alionioa, mwanangu atamfanya mwanae. Mama akako free na majukumu mengine, anamwacha binti anasafiri, si nimemwacha na baba yake. Mama huyu alikuwa anafanya biashara, kumbe kishafika usiku baba yule anakwenda kwenye chumba cha mtoto, binti wa miaka 13, tumswalie mtoto, anamwingilia yule binti mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mara jambo likawa limezoeleka. Sasa atamwambiaje mama yake? Ataanza kumwambia mama yake vipi hali ya kuwa yule ni baba?
Baba nikimwambia atakasirika, atamfukuza mama yangu, na mimi tena kukaa wapi? Likawa hili mtoto linamuumiza, yani linamuumiza mtoto. Sasa siku moja yule baba wakati anakwenda kumnajisi yule binti, kwa bahati mbaya siku za mwezi ni 40, ile simu yule bwana ilikuwa ni simu za touch phone Android, ikawa ile simu amegusa sehemu ya recording. Sasa wakati anamsumbua yule binti pale kuongea maneno yale ya kifedhuli, maana ile simu inachukua zile habari, hakujua. Sasa mwisho wa siku simu baada ya kumaliza jambo ambalo alikuwa analifanya, basi ikatokea siku moja ile simu ameiacha kwenye chaji, kwa sababu yeye na mke wake simu huwa wanaziangalia simu ya mume na ya mke. Yule mke anaangalia simu, yule bwana siku moja anafungua ile simu, anakuta tayari kuna ringtone inalia ambayo ilirekodiwa, ina miguno ya uliaji wa zile habari za kifedhuli, yule baba na yule binti. Na binti akiwa analia, niache baba, mimi ni mwanao, niache baba, mimi, na mengine yaliendelea hapo. Yule mama alichukua ile simu akamishia ile sauti kwenye simu yake. Sasa atamwingilia vipi mume wake kumwambia ulilala na mwanao? Inakuwa ni ngumu. Mwisho wa siku yule mama akaona hapana, binti anazidi kuharibika. Akamwambia, mwanangu, hebu njoo nikuulize kitu. Vipi, kuna mmoja akasema ni kweli mama, huwa anashindwa kusema, nilikuwa nasubiri wewe ndio useme. Kwa sababu gani mpaka ametokea? Yametokea kwa sababu uwiano wa kimaadili mazuri ya mtume ya Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mazuri. Mtume amesema inna malbuistu litamima makarim wal akhlaqi. Sikuja kwenu kwa sababu nimekuja kuja tu. Nimekuja kuja kufundisha tabia njema. Hasa kama mama ulikuwa hauna tabia njema, ukamuonesha yule mume tabia njema uliokuwa nayo, asingeyafanya haya. Kwa sababu unaonyesha wewe ni mtu wa kusafiri, wewe ni mtu wa mambo mengi, basi lazima atayafanya haya. Lakini muoneshe mwanamume msimamo. Wewe hii bwana kanzu wake up, kanzu chafu, havai, hatavaa. Hatakusikiliza. Bwana yule rafiki yako yule bwana sio mtu mzuri. Kwa nini mke wako? Yule kuna moja, mbili, tatu. Mwanamume ni mtu wa kusikiliza. Mwanamume sio mtu mkatili. Hamna mtu mwenye roho nzuri kama mwanamume. Sisi tunashindwa kuishi na wanaume jinsi wanavyotaka. Kwa sababu mwanamume mpaka anakuwa wewe anakuwa alishaanza kukuchunguza miaka au miezi mingi. Yule atafaa kuwa mke. Bwana atafaa kuwa mke. Kweli atafaa kuwa mke. Mpaka anatuma mtu, mpaka unaposwa mahari, harusi, hajakosea. Sasa kesho ndoa inaharibika, inaharibiwa na nini tena? Kesho mwanamke anakuwa mbaya vipi? Kwanza alishaangalia akaona unafaa. Kesho mume anakuwa mbaya vipi tena? Kesi za ndoa uoga hakuna kesi za ndoa. Kesi za ndoa zipo kwa watu wawili, mume na mke, kuyamaliza mambo yao ya chumbani. Kesi za ndoa sio kesi za kwenda kusikilizwa na watu nje, kumuita balozi, kumuita shekhe, hapana. Haya hayapo, ni haramu. Kesi za ndoa, mwanamume anajua nimemkosea mke wangu hapa, mke anajua nimemkosea mume hapa, shuka chini, muombe radhi. Kwa haya ndio mambo ya kuweza kuyazingatia juu ya habari ya Uislamu wetu. Tunakwenda tunauharibu kwa mmomonyoko wa maadili, na mmomonyoko wa maadili ukivunjika ndani, hata amani ya nchi pia itaondoka. Amani ya nchi kwanza, amani ya nchi inajengwa na imani ya dini. Hivyo ndivyo. Amani ya nchi inajengwa na imani ya dini. Kama hauna imani ya dini, lazima utavunja tu amani ya nchi. Lakini ukiwa una imani ndani ya dini yako, huwezi vunja amani ya nchi. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa na maadili mazuri aliyotufundishia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kufanya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi kuyafanya. Kwa haya nilichokuwa nasema hapa, tuna changamoto nyingi za vitu ambavyo tunavyo. Tuna msikiti wetu kama jinsi mnavyoona. Mimi leo nimeacha mambo mengi. Hii timu umeona hapa, hii timu ingekuwa mbali saizi. Lakini tukasema hapa leo hii timu ije hapa Saadat TV ije ifanye kazi. Hapa tuko live. Hapa tuko live, atakuja kuongea mambo ya live, anajua ile pale bwana ndio reporter mkuu. Hapa dunia nzima wanaangalia kazi ile, japo mnaona ni dogo. Lakini live hii hapa gharama yake ni milioni 2,500,000. Mnaona gharama yake milioni mbili na laki ngapi? 5. Lakini sisi tumetoa sadaka leo. Si live, tunakaa live mwisho masaa 4, 650,000.
Tumsalie Mtume. Lakini leo tumesimama hapa kwa sababu Mwenyezi Mungu aweze kutuletea kheri juu habari ya jambo letu hili. Hapo nimeongea na imamu, imamu anasema kule nyuma kuna imamu, kuna nini bana? Kuna karo. Imamu amelala tafadhali. Anasinzia bana, maneno mazuri. Imamu bwana, kule nyuma amesema kuna nini kule? Natakiwa mchango wa nini pale? Nini bana? Imamu anasema kuna mchango wa tenki pale. Kwa hiyo kulikuwa naomba tafadhali. Hapa leo tumfanye, ngoja nisogee mwenyewe. Tumsalie Mtume. Asalamu alaykum. Tumefanya kazi kubwa sana mpaka tumefikia hapa. Mungu atie kheri. Na msikiti tutabomoa, tutajenga mwingine. Tutaanza harakati muda si mrefu. Imamu anasema kule nyuma kuna karo. Sasa basi tunakuombeni kwa hisani zenu.
Stendi, stendi, stendi.
Stendi ya lile karo pale. Msikiti ni wa kwetu huu. Na sisi ndio waswaliji wa huu. Wapo wanasoma wanetu humu ndani. Sasa tunaomba mchango hata mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye 100,000. Naanza mimi, mje hapo.
Mashaallah.
Zimpoteze lazima mje. Naanza mwenyewe hapa kutoa mchango hapa. Mimi naanza, mje hapa, mziweke hapa zote hapa.
Bismillah, bismillah.
Hapa. Bismillah, joina tuchange pale, fanye jambo pale.
Allahumma salli ala Muhammad
Baba sameni, tuweke hapa. Baba sameni wazazi.
Allahumma salli ala Muhammad
Tutengeneze mazingira ya eneo letu pale. Kwa mwenye foja alete tupe hapo.
Ma badau.
Tuweke mambo sawa. Kwa hiyo wazazi sogeni.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Sogeni tuweke hapo. Tunaombeni tafadhali kwa hisani zenu, kwa ajili yako kesho. Kesho atakiwa ingie peponi peke yako. Wanataka alhamdulillah. Asante. Njoo jamani, tuje. Hata nyinyi wanafunzi nyie mmetuzwa hapo. Wanafunzi mmetuzwa, leteni hapo 500 weka hapo.
Allahumma salli ala
Asante, asante. Amkeni jamani, amkeni, la tahafu.
Muhammad wa badru fi kamali.
Tutafanya dua hapo. Asante. Wekeni hapo.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wekeni mambo hapo. Jamani, njoo, simameni jamani, njoo. Njoo.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Tuweke hapo. Jamani, njoo 500, 1000, 10,000, njoo weka hapo.
Muhammad wa alihi. Salihu salihu Ahmad wa badru fi kamali.
Asante, weka hapo.
Allahumma salli Muhammad wa alihi.
Jamani, njoo, njoo. Tuweke hapo.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Vyetu na kwenye nyumba zetu vile vile. Kwa hiyo tunakuombeni sana kwa hisani zenu. Panapotokea jambo lolote la masjidi hii na Darul Ulumi, tushirikiane sisi tunakuwa na studio muda si mrefu tukatengeneza hizi habari ziweze kwenda duniani kote, na msije mkashangaa mkaona magari yanakuja hapa mengi kumwaga kokoto, kuleta mabati, kuleta nondo na vitu vingine vingine. Hii ndio kazi yetu sisi Muhidini, tunafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuweza kumaliza na kurudisha hizi maiki sehemu husika, kwa kumalizia, imamu, mchango wako 150,000, kesho tuonane baada ya kikao, lakini naomba nikabidhi maiki ili aweze kumkabidhi ripota aweze kumalizia. Mimi Mbaraka Hassan kutoka Kituo.